Ruto cannot be life frozen. Mungu awabariki.
Asante, asante, wacha tulete Profesa Wajackoyah.
Ni lero, lero, lero ni lero.
Watu wa Mombasa, nikiwa hapa mbele ya rais wangu, nikiwa hapa mbele ya mtukufu rais, na nikiwa hapa na mtoto wa Sharif Nasir, nikiwa hapa na mtoto wa Sharif Nasir, ningependa kuambia kwamba mimi nimefurahi na sitarudia yale ambayo yameongelewa saa hii. Ile nitasema, juzi nilikuwa Malawi na nikapikiwa ugali. Nilipopikiwa ugali hatukuwa na kitoweo. Nikaulizwa hii, nikauliza na wapi mahamri ya kukula na hii. Unajua walisema nini? Walisema hiyo unga ni safi na huo ni special. Hapa Malawi tumekataa mambo ya kupanda mahindi, tunapanda bangi. Na huo unga ulikuwa ni unga wa bangi. Sasa ile ningetaka kuuliza ni swali moja. Naona baba Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Shujaa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Oparanya ambaye ndiyo chairman wa Azimio, Kioni, wanasema ya kwamba unga ifanywe nini? Na ukiona ndugu yangu kutoka Lego amevaa sufuria. Sasa mimi nitasema hivi, kama ingelikuwa wakati baba, kama baba angechukua serikali na ndiye angechukua, ningejiunga na baba. Na ile kitu ningeuliza baba ni kitu kimoja. Tufyage hii mahindi tutoe, halalisha bangi, manake bangi, by products ya bangi iko mingi. Na mimi nataka mseme hey, manake time imeenda. Amerika, semeni hey, Amerika, Uganda, niendelee, Rwanda, South Africa, Malawi, niendelee, Canada, wamehalalisha bangi. Sasa nilipeana Ruto siku 7 atoe wale wote ambao walifungwa kwa mambo ya bangi. Manake amewatoa waizi wote, ametoa nje na amewacha watu wangu, kabila yangu ya Tundu wako ndani. Na siku ya maandamano ningetaka kuuliza namna hii, kuna Waislamu hapa? Najua mtoto wa Sharif Nasir ni Muislamu. Na kwa serikali ya baba nitamuuliza baba tena, Waislamu watapewa siku ya Ijumaa ili wawe wakikaa nyumbani wakifanya mambo yao. Na vile Wakristo wako na Sunday, seventh days wako na Saturday. Hapa Waislamu wanaonewa, kweli uongo? Waislamu wawe na Friday kama siku yao ya Christmas, kweli uongo? Ya mwisho, na nataka mnielewe, kuna sheria hapa ambayo ilitungwa ya kufunga watoto wa Kiislamu juu ya mambo ya Mombasa. Wakati walisema kwamba ukiwa Muislamu, wewe mtoto ya Islamu, ukiwa suspected ya kwamba wewe ni mterroristi, unawekwa ndani for 14 days. Kweli uongo? Sheria baba nataka waangalie, itupwe nje ndio watoto wa Islamu wasinyanyazwe. Sitaongea mengi manake baba yuko hapa. Asante sana.
Those boys from MDG.
Ehe. MDG chair waje hapa.